Waje.
Iko
Siku hizi ma bling bling tu.
eh,
Ha? Na hizi si za umbwa ndugu yangu, sisi tutakuja kunyonga hizi.
hapana,
Ha?
hapana,
Bwana, acha kwambie ndugu yangu ni kwa advice. Unajua mimi ni pastor sure. Ni ile tu lazima nikufunze, nijue kwamba lakini si nzuri. Siku moja itakuja kuua ndugu yangu.
haiko fiti, hapana.
Wewe imekuwaje? Mumefukuzwa?
Pesa ya school.
Hebu mtoe sauti kwani mnasemaje?
Tumefukuzwa pesa ya school fees.
Tumefukuzwa pesa ya school fees.
Nani amewafukuza?
Mwalimu mwingine.
Mwalimu mwenye ako na manywele nywele zimesimama.
Kwani mko na mwalimu amesimama simama nywele?
Eh.
Kwani kumaanisha mnafunzwa na mwenda wazimu? Ha? Amesimama simama nywele tu.
Eh.
Amesema school fees. Na mimi tayari nililipa school fees yote iliisha.
Eh.
Kweli?
Eh.
Ama ni ujanja?
So ujanja.
Wewe niambie ukweli. Ni ukweli? Mwalimu amefukuza school fees?
Eh.
Wewe umesikia?
Eh.
Umesikia cha anafanya? Mimi unajua mimi sitakaa ati kwamba hii Nairobi mimi nalipia watoto school fees na wafukuzwa kila siku. Waelewa? Si tuna haya unanilipia school fees, unaitikia nini? Sawa, tunaenda. Kujeni twende.
Tazama watoto wako wa shule wenye wanakuja hapa. Mtoto unampatia hesabu anaanguka kila kitu. Sasa unafikiria mwisho wa mwaka atapata nini? So atasema shule tunaangusha shule na venye shule ilikuwa imeshika vizuri.
Si ni vile wewe wafundishi hesabu vizuri sana.
Si tunawafunza watoka hapa, mtoto aulizi swali anasema ameelewa. Akikuja hapa kumpatia hesabu 1 plus 0 anasema 200. Ni mtoto ako na akili kweli?
La hasha, sijakubali hilo.
Aha.
Hao watoto wanafaa kutandikwa vizuri sana,
Na sahii serikali ya sahii ukichapa mtoto anakuletea wazazi wanakuja wanataka kufight na wewe kwa ofisi. Si unaona?
lakini tunafaa kuwatandika na wasikilize kila kitu yenye unasomesha.
Yeah.
Umesikia?
Yeah.
Sawa.
Kwa tunasema watoto wa siku hizi wa shule wanataka tu kwenda huko manywele anaachilia achilia.
Lakini watoto wanafaa kuwa na nidhamu sana na wanafaa kuheshimu walimu.
Sana sana sana.
Habari zenu.
Ha, nzuri sana.
Nzuri sana.
Thank you, thank you. Habari yako?
Niko salama.
Mi naitwa MC Madara.
Mc Madara.
Yes.
Tafadhali keti, ndio hichi kiti.
Ah, sijakuja mama kukaa hapa. Manake wewe nenda ukae pale bwana. Kwa sababu umenisindikiza sio kukaa mbele mbele. Hao watoto nadhani mwawajua vizuri, si ni kweli?
Naam.
Eh?
Nawafahamu zaidi.
Naam.
Sasa mimi kama kweli mzazi ambao nahangaika, nimelipia watoto wangu school fees, watoto wananikujia wanasema kuwa mwalimu amewafukuza school fees. Shida imekuwa nini?
Ah, wamekwambia school fees.
Wameniambia school fees.
Hao watoto wako na viburi zaidi. Kwanza huyu, eh? Huyu wa red.
Kiburi aina gani?
Imagine napatia mtoto hesabu 1 plus 0 ananipatia 100.
Eh. Eh. 100.
Eh, hiyo ndio hesabu unafanya unafunza hivyo ama ni nini?
Sasa wacha nikwambie ndugu, nakwambia ndugu yangu.
Eh.
Saa hii masomo ambayo yamekuja wameleta masomo ya kitambo. Mtoto uangalie ni nini chenye anapenda ili aende na hiyo kitu. Mtoto ameona kwamba 1 imekuwa 1 plus 1 plus 0.
Zero. Yeah.
Mtoto akaamua kukupatia figa kubwa 100. Amefanya kosa gani? Sasa nataka kupatia kitu kikubwa.
Hayo ni makosa juu analeta shule nyuma. Tunafunza hesabu vizuri.
Lakini hao watoto wako hawana nidhamu hata kidogo.
Eh. Hauna nidhamu.
Ndio.
Nidhamu unamaanisha nini? Watoto wangu nimewavalisha vizuri, wamekula vizuri.
Eh? Hawana heshima.
Yaani
Eh?
Heshima, yani nidhamu ni kama heshima.
mama, hauna heshima. Si uko na heshima? Mwambie kwa sauti, hauna heshima.
Niko nayo.
Lakini
Ah, mama, uko na heshima.
Niko nayo.
Baba uko na heshima.
Niko nayo.
Sasa mbona mnasema watoto wangu hawana heshima?
najua wewe ni mzazi, lakini hao watoto wako unafaa kuonyesha tabia nzuri
Ndio. Eh.
Tabia mzuri.
nzuri.
Tazama mtoto nywele venye inakaa.
Lakini wacha nikwambie ndugu yangu.
Eh? Huwezi peleka mtoto saluni akasho. Ona uniform. Hii ni uniform gani hizi? Ona. Shule ya madoadoa.
Eh, eh.
Eh? Madoadoa ni shule, eh?
Kitu ya kwanza, wacha nikwambie mwalimu.
Eh.
Kitu ya kwanza wewe hauna nidhamu. Watoto wangu wako kilini hata kukushinda wewe.
Wa.
Sijaiona mwalimu mwenye amesimama simama manywele amekuja nafunza watoto alafu tena anasema watoto wangu wamevaa madoadoa.
Lakini nyamaza, hapa ni ofisini mwangu.
Hiyo ofisi. Mimi usikia mimi nyamaze.
La, unafaa kunyamaza. Nikiongea unanyamaza, ukiongea
Hayo masharti ni ya hapa shule ama ni ya wapi? Siku gani hata mimi kwangu venye niko hivi. Sasa hakuna siku yenye mwanamke huwa anaongea.
We. Umesema madara, eh?
Yes.
Umesema hii ofisi ni
lakini hapa tuko mambo ya nyumba.
Eh.
kwa kwangu. Ngoja nikuje kwa nyumba yako urukeruke na hizo nguo zako zimeruka kama watoto wako.
Sasa wacha nikwambie ndugu yangu. Kitu ambacho nimekuja hapa, haujui nimekuja na nini.
Eh?
Nimekuja na silaha zote zenye nimekuja.
Silaha gani? Silaha gani?
Kwa sababu kwa hii mwili yangu nilibeba silaha ya kutosha.
Eh?
Hauwezi kuwa unafukuza watoto wangu. Nimekuja kitu ya kwanza jua hii ni mochari.
Hiyo si shida.
Siwezi kudanganya hata nusa.
La, hasha,
Ah, sikiza.
Listen to me. Sikia, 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 utanyamaza.
sitaki vita. La, mimi sitaki vita shuleni mwangu,
Mwanamke haongei kwenye wanaume wanaongea.
lakini mimi sitaki vita.
Utanielewa vizuri.
Madam, madam, niongee na yeye.
Alafu hii ni wodi. Hii ni wodi. Alafu ukiangalia hii inakuanga dispensary na hii ni koma.
Lakini
Sasa niangalie ni Nianza kupiga nani niache nani?
hapa si
Ona, mzazi,
Hapa si pahali pa kufanya hivyo.
Eh.
ni kama huko nje ulikuwa umekunywa ndio ukakuja. Kitu ufanye, sisi tunadili na serikali.
Sasa itakuwaje shule itafunzwaje na mwenda wazimu mwenye ako na manywele?
Ukitaka kuweka sheria, wewe ndio unakaa mwenda wazimu. Cheki nywele za mtoto wako na zako. Mtoto ako na ona nywele kala mingi kwa kichwa.
Linganisha, linganisha.
Wewe bwana, sikia. Nimekuita hapa unisindikize, sio kuja kuzubazuba hapa. Unaona chenye hao watu wanaongea?
Sasa mnataka kutupiga.
Yaani siwaelewi.
Umeleta rafiki yako kutupiga, eh?
Ha?
Siwaelewi. Mtu kama ako na nywele kubwa hivi. Wewe ni mwalimu
Nywele.
Si unaona?
wapi wewe?
Nywele ni mzuri, iko na akili.
Sasa watoto watakaaje?
Si nywele ya mtoto inaruka ruka.
Watoto wangu wako smart. Hata ukiangalia watoto wamevaa boti. Hizi niligharamia kufanya nini? Kununua. Eh, hii ni boti, unasikia? Wewe uko hapa na madamu wako, ati sasa mnasikia ati.
Hatukatai. Nyinyi ndio mnaharibu watoto. Siku tulisoma sisi tulikuwa tunakanyaga chini tukienda shule.
Mlisoma.
Tulisoma mtoto unapatia mtoto ona hivi.
Kumtoto mgani mwenye wewe ulisoma na nywele kama hivi?
Aibu, nywele haisomi.
Sikia bwana, mimi unasikia?
Ni kichwa inasoma, eh?
Wacha nikwambie ndugu yangu.
Eh.
Eh? Wacha nikwambie ndugu yangu. Watoto wangu wacha niende nao, lakini nitakurudia.
Enda na watoto wako.
Unasikia? Alafu madam, wacha nikwambie, si ati ni uongo.
Siwapeleka.
Tafuta shule nyingine ndio ufunze. Wacha kusimamia na mtu anavuta bangi, mwalimu mwenyewe mwenda wazimu. Twendeni, twendeni.
Wewe na watoto wako umeleta
Twendeni.